Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Ni masuala yetu yale yale ya masuala ya pete. Hizi ni pete ambazo zina rangi tofauti, lakini hizi zote zina maana. Hizi ni pete ambazo zina rangi tofauti, lakini zote zina maana, na ila pia zote zina mvuto wa pesa, ila zote zina mvuto wa pesa. Na hapo pia nazo ni rangi tofauti tofauti ambazo ni zile, lakini kuna rangi ambazo nyingine ambazo sio haziko pale, lakini zote zinavuta pesa kwa namna ambazo zilivyotengenezwa na kusomewa dua na manuizo ya Sharifu Ramadhani. Basi pete hizi zimekuwa ni pete zenye kung'ara katika nyota, ni pete ambazo zenye kung'ara katika nyota. Kwa hiyo ukiwa umevaa pete hizi, ni pete ambazo zinakung'arishia katika masuala ya riziki, haswa kifedha. Mfano kama unafanya biashara ama una kampuni, kadhalika shughuli hata ndogo ndogo, na pia na ukulima, mfanya biashara wa bidhaa labda za wakulima, labda mfanya biashara katika mifugo. Kwa hiyo hizi pete huwa zinasaidia sana kwa sababu inasapoti nyota. Zinasaidia sana kwa sababu inasapoti nyota. Hata mimi mwenyewe binafsi ninamiliki pete hiyo, ambazo pete yangu naomiliki ni pete yenye rangi ya nyekundu, na pia namiliki pete ambayo ya rangi ya bahari, na pia namiliki pete ambayo ni ya dhahabu. Hizi pete ambazo mimi nazimiliki, kila pete ina maana yake hapa. Lakini wewe ambaye wewe si mtabibu, basi wewe una uwezo wa kumiliki pete ambayo ina mvuto ama kinga. Ina mvuto ama kinga ya kuzuia chuma ulete, kinga ya kuzuia ushetani, kinga ya kuzuia matego, kinga ya kuzuia mazongo, lakini pia ni kinga ya kutokupoteza pesa, kwa sababu kuna wengine wanapata pesa lakini wanazipoteza pasipo kujua zinakwenda wapi. Sawa ndugu zangu, karibu sana ili uweze kujipatia pete. Kwa wale ambao wako nchi za nje, wana uwezo wa kutafuta pete zao huko huko, lakini pia wakasiliana na Sharifu Ramadhani, wakafata taratibu ambazo yeye ataelekeza, na then watazisomea pete hiyo dua. Mimi ni hayo tu, bye bye.